Vibaya mno, vibaya mno. La, yani hamna kitu ambacho kwenye siku kwamba nimepata furaha kama leo. Ah, Mbeya City baba, huoni Mbeya City? Mbeya City.
Oh, timu yako ni Mbeya City.
Ah, Mbeya City nilikuwa kwa mkopo. Leo nilikuwa kwa mkopo ila mimi chama langu ni Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga kila mtu sasa hivi hamna duniani kote asiyejua kwamba Yanga hapo kwenye moto. Yoyote tunakutana naye mbele. Tunaua. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi hapa sasa hivi tunawaambia wajiandae kisaikolojia. Wameanza na Mbeya City wamepoteza. Tuna bado wana siku mbili tena hapa wanacheza na Mbeya Kwanza. Wanapoteza tena. Sisi hamna mtu wa kutuzima gari letu. Labda nikwambie tu hamna mtu wa kuzima gari letu. Yanga imewaka. Na Yanga hiyo sasa hivi sijui
Ngoja sasa tuonyeshe kwanza.
Blaza Chama kafeli, sisi hatuhangaiki na mtu aliyefeli. Umeelewa? Hatuhangaiki na mtu aliyefeli. Umeelewa? Watu hata ukiangalia sasa serikali yenyewe, ukifeli waona mpango na wewe, ukifaulu ndo anakuwa na mpango na wewe. Umeelewa? Sisi tumepeleka Tuisila Kisinda blaza. Tuisila Kisinda kaondoka kaenda Morocco. Hapo alikuwa anamuona kama mchezaji wa kawaida, lakini leo hii Tuisila Kisinda kwa Morocco ndo lulu. Umeelewa bwana? Chama huyo alikuwa anamuona ndo mchezaji mzuri, akaja kafeli. Umeelewa? Chama ni huyo huyo ambaye mimi nilishai kuwauliza, kuna watu niliwauliza. Chama amecheza tofauti na Zambia na Tanzania, amecheza wapi? Chama ambao anaweza kuperform, Chama nje ya Tanzania hamna kitu blaza. Chama hamna kitu. Na hapa amerudi, ligi ndio ile ile, aliyoiacha ndio ile ile, ni ile amekuta tatizo lake moja. Amerudi amekuta Yanga wapo kwenye fomu. Yanga kuna watu. Blaza Chama hivi saizi kwenye kikosi cha Yanga pale saizi, ukimchukua Chama anakuja kumtoa nani kwenye kikosi cha Yanga?
Chama ingi pale.
Anatoka nani? Anatoka nani?
Yanga.
Anatoka nani? Anatoka nani pale? Hebu niambie wewe labda. Ndugu mwandishi, naomba uniulize, nikuulize wewe. Katika kikosi cha Yanga sasa hivi, unamtoa nani wamuingiza Chama? Hebu niambie.
Chama anaweza kutokea hata pembeni. Morocco mbona anaonekana?
Morocco hamna bablaza. Hivi jana hujasikia kwamba tumemleta mtu mmoja anaitwa Ushindi? Ushindi unakuja kumaliza pale tatizo lote. Mtu mwenyewe kama jina lake anaitwa Ushindi. Kwa hiyo na yetu sisi ni ushindi tu. Umeelewa?
Chama atafeli.
Chama kwa kawaida sana blaza, yuko kwa ligi yetu na anawazoea watoto wadogo tu. Umeelewa? Sio sisi. Sisi hawajawahi kutuumiza, hajawahi kutufanyia madhara yoyote. Umeelewa? Katika game Chama watu wamekutana nazo, kacheza na sisi. Chama kaperform game moja tu. Hilo kweli mimi nakiri mbele ya kamera hapa kwamba Chama ka perform game moja, game ya FA, lakini game zote Chama hamna kitu. Umeelewa?
Msemaji wa klabu ya Simba mpya amesema hawatopoteza mchezo.
Yupo pale blaza, hujamuona juu pale leo? Kaloa kama kaloa kapigwa na mvua. Kajikunyata kama kapigwa na mvua. Yupo juu pale. Umeona? Hana cha kusema. Hao wanatafuta maarufu kupitia jina la Manara. Umeelewa? Hana chochote. Ahmed Ally nani asemjua bwana? Ahmed Ally nani asemjua Ahmed Ally? Hana chochote, anatafuta umaarufu tu.
Yanga pale kileleni hawezi kushuka tena.
Nani wa kutushusha? Kama huyu anatukimbizia sasa hivi ndo huyu hapa. Anajua anachokifanya. Sasa hivi leo anafungwa na Mbeya City. Umeelewa? Sasa sisi nani anataka kutushusha pale juu? Hamna mtu wa kutushusha sisi. Nani? Hebu niambie wewe nani? Nani? Kwa sababu kila wanayemtuma sisi tunaua. Kwa mechi yetu ngumu sisi katika ligi ilikuwa ni mzidi ya Coastal Union jana. Coast ndio alikuwa anatusumbua, tuna miaka takriban mitatu minne. Coast sisi hatujawahi kuwa.